Lisikieni neno la Bwana, enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, huruka mpaka na damu hugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naam, samaki wa baharini pia wataondolewa. Mstari wa 4, walakini asishindane mtu wala asikemee, maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani. Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Let's pray.
Tuombe.
Our dear and heavenly Father, we are so thankful this morning that you are going to speak to us individually and corporately. And we ask the Holy Spirit to anoint us in a special way so that we may be able to present this message to your people. Thank you that you are going to bless us individually and corporately. In the name of Jesus. Amen.
Amen.
The text that we have just read
Huu mistari ambayo tumekwisha kuisoma
is God charging the Israelites for what they have been doing.
ni Mungu analeta changamoto kwa kanisa la Israeli au taifa la Israeli kwa kila walikuwa wanakifanya.
He was showing different kinds of sins that they were committing.
Alikuwa anaonyesha aina mbalimbali ya dhambi walizokuwa wakizitenda.
And God was showing that the sin that they were committing was the result of lack of knowledge.
Na Mungu anajaribu kuwaonyesha kwamba aina ya dhambi walizokuwa wanazifanya ni kwa sababu ya kukosa maarifa.
So today, I just want to mention three essential things for every Christian.
Kwa hivyo leo nataka niorodheshe vitu vitatu muhimu kwa kila Mkristo.
First is knowing God personally.
Jambo la kwanza ni kumjua au kumfahamu Mungu kibinafsi.
And secondly is to make him known.
Lakini jambo la pili ni kumfanya Mungu wako afahamike au ajulikane.
And thirdly, to represent him well.
Lakini jambo la tatu muhimu ni kumwakilisha yeye vizuri.
When God was establishing the Israelites as a nation,
Wakati Mungu analianzisha Israeli kama taifa,
he wanted them to represent him
aliwataka watu hawa wamwakilishe yeye kama watu wake Mungu.
as his people. And in this chapter, he was charging them that they have actually violated the covenant that he had made with them.
Lakini katika mistari hii tuliyosoma, Mungu anajaribu kuwaonyesha kwamba wamekiuka zile sheria na taratibu ambazo yeye alitaka waishi kwazo.
There was a lot of crimes and violence.
Kulikuwa na aina mbalimbali ya maovu na dhambi.
And increase of this violence and crimes
Na kwa kuongezeka kwa maasi na maovu hayo,
came to this nation because of the lack of knowledge of God.
mambo haya yalikuja katika taifa hili la Israeli kwa sababu ya kukosa maarifa ya Mungu.
And God was charging the Israelites that the knowledge was available, but they have rejected.
Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba maarifa yapo, lakini wao wameyakataa.
The people rejected actually the knowledge of God.
Watu wakakataa maarifa ya Mungu,
And God said, I have rejected you and your children.
na Mungu anasema na mimi nimewakataa ninyi na watoto wenu.
Lack of personal knowledge of God was destroying the people.
Kukosa kwa maarifa kibinafsi kwa mtu kulikuwa kunawaangamiza watu.
But because knowledge wasn't, not because knowledge wasn't available,
Na si kwamba maarifa hayakuwepo,
the people were willingly rejecting truth.
Lakini watu kwa makusudi walikuwa wanaikataa kweli
that God has been given through prophets.
ambayo Mungu alikuwa anawaletea kupitia manabii.
So we can say, even today,
Kwa hivyo tunaweza tukasema hata leo
within the church,
tunalihitaji kanisa
some are being destroyed by the sinful ways of the world
ambao wanaangamizwa kwa sababu ya maisha ya dhambi ya ulimwengu huu,
because they do not know God and His inspired word.
kwa sababu hawamfahamu au hawamjui Mungu wala kumwakilisha kwa uzuri.
Knowledge of God is so important.
Maarifa ya Mungu ni muhimu sana.
It's God's desire that every one of us knows Him individually
Ni shauku au tamaa ya Mungu kwamba kila mtu amfahamu au kumjua yeye kibinafsi na kwa ubinafsi.
and personally. So this morning,
Kwa hivyo asubuhi ya leo
I urge every one of us individually and corporately
ningemtaka kila mmoja wetu na kwa umoja wetu
that we need to have desire of having a knowledge of God personally.
kwamba tuwe na shauku ya kuwa na maarifa ya Mungu kibinafsi.
Knowing God personally is one of the greatest joy in life.
Kumjua Mungu kibinafsi ni moja ya furaha au furaha kubwa sana katika maisha.
It's God's desire that we have fellowship with Him.
Ni shauku ya Mungu kwamba tuwe na mahusiano na yeye.
And it is the biggest need also for even people today.
Lakini ndio hitaji kubwa sana la watu hata leo.
So we need to have that intimacy with God.
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na huo ukaribu au huo uhusiano wa karibu sana na Mungu.
I can say there are some levels of knowledge that we may have.
Ninaweza kusema kuna aina tofauti za maarifa ambayo tunaweza tukayapata.
There is theoretical knowledge.
Yako maarifa ya nadharia.
These people have got theoretical knowledge about God.
Watu hawa walikuwa na maarifa ya nadharia kuhusu Mungu,
But that theoretical knowledge have never changed them.
lakini maarifa haya ya nadharia hayakuwabadilisha kabisa.
Even today, there are people who are professing that they know God,
Hata leo na wako watu wanaotabiri na kusema kwamba wanamjua Mungu,
but they are not, their lives have never been changed.
lakini maisha yao kamwe hayakubadilika.
This day,
Siku ya leo
I want everyone to examine himself or herself.
ninamtaka kila mmoja ajitathmini yeye mwenyewe
If the knowledge that you have is changing your life,
kwamba je, maarifa ulionayo yanabadilisha maisha yako?
does the knowledge that you have about God changes your life?
Vipi kuhusu ufahamu na maarifa ulionayo kuhusu Mungu yanabadilisha maisha yako?
Another kind of knowledge is intellectual knowledge.
La aina nyingine ya maarifa ni maarifa ya kitaaluma, ya kiakili.
You can learn everything about God,
Unaweza kujifunza kila kitu kuhusu Mungu,
but yet without being changed.
lakini bado usibadilike.
Many of us are acquainted with God in the sense of intellectual knowledge.
Wangu wetu wana maarifa ya Mungu katika akili zao tu za kawaida,
But that does not change our life.
lakini hiyo kamwe haibadilishi maisha yetu.
That is what has happened also to these people.
Na hicho ndicho ambacho kilitokea hata kwa watu hawa.
They were committing different kinds of sins.
Walikuwa wanafanya aina tofauti tofauti ya dhambi,
And that kind of sins have been mentioned in the chapters that we have just read.
na hizo aina tofauti za dhambi zimeorodheshwa katika hiyo sura tuliyosoma.
The Bible says
Biblia inasema
there is no faithfulness.
kwamba hakuna uaminifu,
People are not faithful because of the lack of knowledge of God.
kwamba watu sio waaminifu kwa sababu ya ukosefu wa maarifa ya Mungu.
Even today, many people are not faithful to God
Hata leo watu wengi hawako na uaminifu mbele za Mungu
because of the lack of knowledge of God.
kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimungu.
They may have intellectual knowledge,
Wanaweza kuwa na maarifa ya kiakili,
but they are lacking actually intimacy with God.
lakini wanakosa mahusiano ya karibu sana na Mungu.
There is no love today.
Hakuna upendo leo.
People are so hostile today.
Watu ni wakatili mno siku za leo.
There are a lot of problems in the family.
Yako matatizo mengi sana ndani ya familia.
Men and women are crying.
Wanaume na wanawake wanalia, watoto wanalia.
Children are crying. Why?
Kwa nini?
People are so hostile.
Watu ni wakatili sana.
There is a lot of hostility today.
Uko ukatili wa aina nyingi sana leo.
Even our young men are scared to marry today.
Hata vijana wengine wadogo wanaogopa kuoa na kuolewa siku za leo.
I don't know if girls are courageous enough to be married,
Sina uhakika kama vijana wa kike au wakina dada wana ujasiri huo siku za leo,
but young men are so scared.
lakini vijana wa kiume ndio wanaogopa zaidi.